Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili katika eneo hili, eneo ambalo anakuja kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay katika Ziwa Nyasa.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi na timu nzima ya uchukuzi, kwa unyenyekevu mkubwa naomba nikukaribishe sana kwenye bandari yetu ya Mbamba Bay ambayo wewe mwenyewe umeshaanza kuijenga. Mheshimiwa Rais, ujenzi mpya wa bandari hii imekuwa ni ndoto za viongozi waliokuwa waasisi wa nchi hii kwa zaidi ya miaka 50, haikuwezekana. Uongozi wako wenye baraka na kibali leo unatuwekea maajabu katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, bandari hii unayoijenga kwa zaidi ya bilioni 80, ujenzi wake ni wa miezi 24 kwa maana miaka miwili, umeanza mwaka huu na utakamilika mwaka 2026 mwezi wa kwanza. Mheshimiwa Rais, ikikamilika bandari hii itakuwa na faida kubwa sana kwa taifa letu, lakini kwa nchi za kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Rais, bandari hii inayojengwa ni muunganiko wa kati ya bandari ya Mtwara na bandari hii, kwa maana Ziwa Nyasa pamoja na Indian Ocean, ambapo umefanya makubwa kwenye bandari ya Mtwara ili inapounganika na hapa iwe ni kazi nyepesi. Tayari ulishaidhinisha bilioni 157 bandari ya Mtwara, ambayo sasa hata mzigo umeongezeka kutoka tani 300,000 mpaka umefika tani 1,700,000 kwa miaka miwili hii, Mheshimiwa Rais. Lakini pili, juzi umefanya maajabu mengine mwezi uliopita kwa kuidhinisha bilioni 436 kuanza kujenga bandari nyingine ya pili pale Mtwara kisiwa Mgao, ambayo itakamilika baada ya miaka mitatu. Hivyo maunganiko ya Mtwara pamoja na Mbamba Bay Ziwa Nyasa yako kwenye hatua nzuri ambayo tayari ameshakwisha toa fedha, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, bandari hii ya Mbamba Bay ni sehemu ya mradi mkubwa wa Mtwara Corridor ambao wabunge wote kila wakati bungeni ndio kilio chao, Mheshimiwa Rais. Tayari umekwisha jenga meli moja inafanya kazi na leo iko pale inatoa abiria upande wa Mbeya kuja hapa, lakini pia na meli zingine ziko hapo za mizigo za tani 1000 1000. Na hii inakwenda kuunganika pamoja na reli ya kusini ambayo nikupongeze sana kwa sababu upembuzi yakinifu umekwisha ukamilisha na sasa upo kwenye hatua ya mwisho ya kutafuta fedha. Ikikamilika yote hii itafungua biashara kati ya nchi ya Zambia, Malawi pamoja na Msumbiji kupitia bandari ambazo ziko pale.
Naam, Mheshimiwa Rais, TPA inajenga bandari hii. Mradi wetu huu una thamani ya shilingi bilioni 75.8.85 kwa contractor, na kwa consultant una thamani ya bilioni 5.01 ambayo ukijumlisha tunapata kama bilioni 81. Hili ni eneo ambalo sasa meli itakuwa zitakuwa zinaegesha meli mbili. Hili ni eneo jipya. Tuna bandari ya zamani, kama tunaweza tukatupa macho kidogo kwa kule, tutaona meli imekaa. Ile ni bandari ya zamani pale, lakini pale tunasema kwenye kwa huku ni Kinyasa, ile tunasema ni open sea pale. Ni sehemu.